Mwanzo wa sehemu ya 5 inatupeleka baada ya kuchomwa kwa nyumba ya familia ya Rehema. Sadiki alikimbia na mke wake na mtoto wao mchanga hadi kijiji cha mbali kilichojulikana kwa jina la Kafuba, mahali pa utulivu karibu na mlima wa Kalinzi. Hapo waliishi kama wakimbizi wa historia yao, wakijaribu kusahau kila walichopitia. Sadiki alianza kazi ya kuchonga vinyago upya, huku Rehema akijifunza kushona vitambaa ili kusaidia familia. Walimpa mtoto wao jina la Amani kwa imani kwamba angekuwa mwanzo mpya wa utulivu. Lakini walikosea. Amani hakuwa mtoto wa kawaida, na maisha mapya hayakuwa huru kama walivyodhani. Amani alianza kutembea akiwa na miezi 4. Alipoanguka hakulia hata mara moja, na alipoanza kuongea, maneno ya kwanza aliyotamka hayakuwa mama wala baba, bali alitaja jina la mtu ambaye hata wazazi wake hawakumjua. Babu Lushindo yuko karibu. Rehema alipatwa na mshtuko. Sadiki alimshika kwa hofu na kusema, labda alisikia tu watu wakiwa wanasema jina hilo. Lakini kila siku ilivyopita, Amani alianza kuonyesha mambo ya ajabu. Usiku akiwa amelala, sauti ya mwanaume mzee ilisikika kutoka mdomoni mwake, sauti ya mawaidha, maonyo na vitisho. Siku moja alikataa kunywa maziwa na kusema, sitaki chakula chenu, sitaki damu zenu, sitaki kufungwa tena. Rehema alianza kuugua kwa hofu. Kila alipomgusa mtoto, alihisi kama amegusa chuma baridi. Alianza kuamini kuwa mtoto wao anatembea kati ya dunia mbili, ya wanadamu na ya mizimu. Sadiki alianza kupata ndoto ya kurudia kila usiku. Katika ndoto hiyo, alikuwa anakimbia porini akiwa amebeba Amani kwenye mgongo, huku nyuma yake kukiwa na wingu jeusi lenye macho mekundu, jicho moja likiwa na sura ya Bibahati na jingine likiwa na uso wa Mzee Yusuf. Usiku moja alipoota ndoto hiyo kwa mara ya 10, Sadiki aliamka akiwa analia, mwili wake ukiwa umetapakaa damu kutoka pua. Aligeuka kumwangalia Amani na kukuta mtoto huyo akimtazama kwa macho yaliyobadilika rangi, yakiwa ya kijani na rangi ya dhahabu. Na kisha akasema kwa sauti ndogo, "Baba, ninaweza kukuokoa, lakini lazima utoe sadaka." Sadiki alitetemeka. "Sadaka gani mwanangu?" aliuliza. Amani alitabasamu kimya na kusema, "Moyo wa mtu asiye na chuki, au moyo wa mama aliyenisaliti." Sadiki alishtuka, hakujua kama mwanaye anazungumza kwa akili au laana. Kisha Rehema akaanza kupiga kelele sebuleni, akiruka ovyo kama mtu aliyepagawa. Macho yake yalikuwa yanaonyesha moshi mweusi. Sadiki alimkimbilia na kumkumbatia akilia, "Usiniachie Rehema, tafadhali. Hii familia ni ndoto yangu pekee ya kweli." Lakini Rehema akasema kwa sauti ya ajabu, "Mimi si Rehema tena, nina jina jipya, Nyamweru, roho ya mlinzi wa mtoto wa agano." Sadiki akazirai. Siku mbili baadaye, Sadiki aliamka akimkuta Amani amesimama nje ya nyumba yao, mikono ikiwa imeelekezwa juu. Wingu lilikuwa limetanda juu ya nyumba nzima, kisha radi ilipiga katikati ya nyumba, lakini hakukuwa na moto. Badala yake nyumba ilianza kuangaza kama nuru ya dhahabu. Sadiki alitoka na kumkumbatia mwanaye. "Amani, tueleze, nani wewe hasa?" Amani akamwangalia baba yake na kusema, "Mimi ni zawadi na lahana. Niliitwa nirudi ili nimalize agano lililovunjwa. Baba, mama hatoishi." "Hapana," Sadiki akapiga kelele. "Sijamtoa mwanamke huyu ili afe. Tumepitia moto pamoja." Lakini usiku huo, Rehema alimtazama Sadiki kwa upendo wa mwisho. Alimshika mkono na kusema, "Nimefurahi kuwa mke wako Sadiki, lakini kuna sehemu ya mimi si yangu tena. Usimwache Amani. Tafuta hekima ya kweli ndani ya mlima wa masikitiko, iliko upande wa pili wa ziwa Tanganyika. Utapata mwongozo." Kisha usiku huo huo, Rehema alifariki. Hakupiga kelele, hakulia. Alikufa akiwa na macho yaliyofumbuka polepole, kana kwamba alikuwa amelala usingizi wa amani. Sadiki alilia kwa sauti ya mtu aliyevunjika moyo vipande vipande. Alimzika Rehema chini ya mti wa mparachichi kijijini karibu na nyumba yao. Amani alisimama pembeni ya kaburi na kusema, "Sasa nimekamilika, lakini safari ndiyo inaanza. Tutahitaji kuvuka mpaka wa binadamu na mizimu ili kulinda dunia hii." Mwisho wa sehemu ya 5. Itaendelea sehemu ya 6. Katika sehemu inayokuja ya 6.
Sadiki na mwanaye wataanza safari ya kuelekea Ziwa Tanganyika kutafuta hekima ya kuvunja mabaki ya agano la giza. Watakutana na makabila ajabu, wachawi waliotengwa na viumbe wa milima. Miujiza zaidi itaendelea, lakini pia huzuni kubwa itamkumba Sadiki atakapogundua mwisho wa agano unahitaji sadaka ya mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa mengi zaidi.